Harmonize ana trend kule nchini Uganda na ana trend kwa sababu kuna video ikimwonyesha akiwa na mwanamuziki anaenda kwa jina la Laika. Laika ni msanii kutokea pale nchini Uganda, ambapo tunaona kuna video moja ikitrendi ambapo ikimwonyesha mwanadada huyu mwenye zigo kwelikweli, ikimwonyesha akiwa pamoja na Harmonize. Ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaonekana kuwachanganya sana mashabiki na kutaka kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili. Walikuwa wanacheza kwa furaha sana, huku Harmonize akiwa amevaa kibukta na mwanadada huyu mwenye zigo la kwenda. Tunaona kwa namna moja ama nyingine ameweza akichezea kwa kumchokoza Harmonize. Sasa hii inaonekana kabisa kwamba Harmonize yuko kule location, kule Uganda location, akijiandaa kutoa wimbo mpya na mwanadada huyu. Sasa maoni ya mashabiki yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema huyu nani ana mabonde ya ufa. Mwingine akasema anapenda ya Kichina na Uturuki huyu jeshi. Mwingine akasema konde mnyama bongo bahati mbaya. Shida ya wenye makalio makubwa ukimfunua tu unakutana na haya, kwa hali hiyo dada mnadanganya mtapata miss. Nimekaa pale. Haya, mwingine sema mambo yake kabisa huyu. Tako la Kichina halajulikana tu. Harmonize siku hizi wanawake wote ni 8 figure au sio? Au figure namba 8. Mwingine akisema kwamba mshangazi, hawa tusi huwa hawana magoti. Mwingine akasema hayo mabonde sasa kama mabaki. Haya, yani kwa muonekano huo sijui kwa nini we baba tunadharaulika, maana naona mpaka kinyaa. Hivyo unawafukuaga wapi hawa mafuta? Hawaga na watu wa wapi? Sasa ila kaka zetu wanafaidi jamani. Umesema duni hatari sana mzee baba, tutafute hela. Mwingine sema makonde na mashepu huwezi kumtenganisha. Mwingine akisema kwamba mzee wa nyashi huyo. Mwingine sema mama piskali konde hapo hata hasikilizi nyimbo wala nini, anaweza kubomoa tu hiyo nyumba. Mwingine sema we naona kaona aisee. Haya, maoni yamekuwa mengi na tunaona mengine siwezi kuyasema hapa, lakini inaonyesha kabisa kwamba Harmonize amejiandaa kabisa kutoka na mrembo huyu ama kufanya naye kazi. Kwa hiyo wewe ambaye ni shabiki ambaye unafuatilia habari mbalimbali ndani ya Mkubwa Media, na kukaribisha basi kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.